Ya Naivasha Kenya, tuliona Harmonize na Alikiba wakipiga picha pamoja, ilileta taswira nzuri sana mziki kwamba tunahitaji peaceful.
Yeah. Safi, mwenyewe nimeenjoy.
Wewe ile picha ulipokeaje kama brothers wa vijana wawili?
Yaani picha ile nimeipokea vizuri kwa sababu hatutakiwi kuwa maadui, tunatakiwa tuwe, kwa sababu wote wafanya muziki na wote lengo letu ni kufikisha muziki katika level zingine, kwa hiyo lazima tuwe kitu kimoja. Lakini sisi mara nyingi unakuta watu wana tofauti kubwa, mtu na star kwa star sio kitu kizuri. Waishi kama tulivyokuwa tunaishi sisi zamani. Kwa watu wana beef, lakini ukifika sehemu wanasalimiana. Madee pamoja na Nay walikuwa na bonge la beef, lakini ukiona sehemu wamekaa hautakuja kufikiria kama hawa ndio watu ambao walikuwa na beef. Wanaanza kufanya wakala pamoja, wakaenjoy pamoja, na hata muziki wanaweza kufanya pamoja.
Okay, sawa.
Sasa kwa mara ya kwanza Diamond na Alikiba walifanikiwa kukutana kwa pamoja katika video ya Kwewe.
Yeah.
Ilikuwa ni Stare Garama of course, pamoja na Ommy Dimpoz pia alikuwepo mule.
Yes. Nope, Chege,
Chege sawa sawa. Tuongelee ile combination ya Diamond na Alikiba. Ulifanikiwa kuwakutanisha kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea hadi leo. Unaweza ukajaribu tena kufanya kitu kama hiki na kikawezekana, unahisi?
Ile ni emotion imetokea ile. Kwa hiyo kama ikiweza kutokea tena itatokea, kwa sababu kipindi kile ilikuwa rahisi, kwa sababu Nasibu alikuwa na kabla ngoma sijazitoa video alikuwa ananiomba awepo. Nataka ile DMC uliona na Joti na Tizekel ananiambia basi hapa mimi nikiwepo kwa fresh. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa rahisi, na hata Adamu alikuwa anataka kumtoa katika video, lakini mimi naambia Adam, nimekulipa hii video yangu, atakiwa awepo huyu mtoto. Kwa hiyo amekuwepo, na nafikiri part yangu nishaifanya kumsupport mtu kufika kwenye hatua ambayo yeye amefikiria au anataka iwe na amefika, mimi shughuli yangu nishamaliza.
Okay, sawa. Kuna kauli kidogo uliongea hapa kwamba ulimwambia Adam Juma anabidi awepo huyo mtoto.
Adam Juma anataka kumtoa,
Kwa nini unataka kumtoa?
hajaimba sehemu, sababu Chege, kwa sababu tulipokaa kwenye ile set kama uliangalia ni alikuwepo Chege, alikuwepo Diamond, alikuwepo Chege, alikuwepo Alikiba, Diamond na mimi. Kwa hiyo Adam Juma anasema kwa nini huyu awepo na wakati huyu hajaimba chochote? Kwa hiyo huyu hataki kuwepo katika hii set. Kwa hiyo mimi nimwambia Adam kwamba huyu atakiwa awepo tu.
So kabidi umwambie Diamond.
Awepo tu kwa sababu kishasoma sauti kama hii, afu asipokuwepo sio kitu kizuri.
Okay.
Sasa neno moja kama kaka kwa haya yanayoendelea sasa hivi.
Okay, sawa.
Wewe ni moja kati ya watu ambao tunachukulia kama ma legend sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava. Ni mtu ambaye umeshafanya nao kazi ya watu wote, umesharoll nao.
Yeah.
Una say gani kuhusiana na haya yanayoendelea kwa wadogo zako kubwa zaidi?
Vitu viishe tu. Wa Nigeria wanatuzidi kwa sababu wako pamoja, tunaona kwenye majukwaa makubwa wanaitana, wanafanya pia support. Kwa nini sisi isiwe hivyo? Yeah, kwa kitu kikubwa ni kwamba mabifu yanaisha. Sisi binadamu tunaishi na nafika muda tunakufa, au sio bwana? Vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba tuishi kama binadamu wengine wanavyotakiwa kuishi. Ustaa usituongopee kwamba eti ustaa unataka wewe uishi tofauti na mwenzako anavyoishi. Nope. Tuishi kwa sababu sisi pia ni binadamu. Mziki tufanye kwa sababu sisi wote ni Watanzania, tunataka tufanye mziki ambao hata tushindane na Wakenya. Sasa hivi ndio unakuta kabisa Tanzania mziki mzuri lakini haufiki mbali kwa sababu ya mabifu yetu.
Okay, sawa. Hapo hapo. Okay, poa poa. Hapo hapo. Kumekuwa kuna album nyingi mwaka 2021 na EP nyingi.
Yeah.
Umemsupport Harmonize, umemsupport Alikiba.
Yeah.
Album yako bora kwa mwaka huu kwa ku clear the air, lazima kuna album bora ambayo umesikiliza, umeipa nafasi kwa sema ni album bora. Album bora kwako ni ipi?
Zote.
Lazima kuna moja the best.
Zote maana miziki iko tofauti. Yaani Alikiba amefanya muziki ambayo iko tofauti na Harmonize amefanya muziki iko tofauti. Kwa hiyo kila nafasi, kila muziki mzuri, kwa siwezi kusema bora hii au bora hii. Mimi zote na enjoy nazo kwenye gari yangu, nasikiliza album zote mbili na album zote ni kwa upande wangu ni bora.
Sawa, ile ngoma yetu na Harmonize ambayo ulisema kuna ngoma umeona Harmonize ameweza kufiti and iko njiani, labda wapenzi na mashabiki zako wangetamani kuona collaboration kati ya Tundaman, tunafahamu sauti yako na uwezo wa Harmonize to clear the air kusikia sound yenu mpya.
Yes. Ameingiza verse kali sana, inabidi mimi nifute. Nilimtumia verse yangu ambayo ina verse moja kwa Harmonize ameingiza verse yake na ameniita, bwana bro, samahani leo nachoma nyama kwangu, njoo tusikilize hii ngoma tuliofanya wote. Kwanza ananiambia ndo nachoma nyama leo, njoo chukua familia yako njoo nayo home, ni family tu. Hakuniambia kama ameingiza vocal kwa sababu nilimtumia kama jana yake ile ngoma yangu. Lakini nilipofika pale tu, nyama nyama kidogo, tukasikiza ile ngoma ambayo yeye mimi ambayo nimeingiza verse. Alafu baadaye akaja nikasikia kikozi, naona katatumbukiza. Ujue nilifurahi sana na nimeona ameheshimu, maana umemtumia ngoma jana Leo wameifanya na imemaliza verse na verse kubwa, nikamwambia tulia, narudi tena studio kukunyoosha vizuri, maana sitaki dharau.
Okay.
Lakini pia tukirudi kwa upande wa kazi Tunda, tutegemee nini kutoka kwa Tunda 2022?
Album tu, yani sasa hivi ni mwendo wa album. Sasa hivi na ngoma nyingi, na ngoma album yangu itakuwa bora kwa sababu ina watu wengi. Sababu kwenye album yangu kuna Darasa, album yangu kuna Alikiba, album yangu kuna Harmonize, album yangu kuna
Nasibu.
Post. Mimi sina wataja mimi, mbona unataja wewe?
Okay, sawa.
Nasibu hayupo kwenye album yangu. Nasibu hayupo kwenye album yangu kwa sababu hakuna nyimbo ambayo yeye inamfit. Bado sijaona. Hata Harmonize ilikuwa hakuna nyimbo ambayo inamfit. Lakini baadaye nikampatia ikawepo. Kwa hiyo this time kwamba Nasibu sijaona ngoma ambayo anaweza akafiti vizuri. Ikikuwepo nitakwambieni.
Labda ukiweza kutupa kionjo
Simba oye.
Simba oye.
Sasa tuongelee kikosi cha Simba kwa mwaka huu.
labda ukiweza kutupa kionjo cha albamu ambayo inaweza katoka 2022, unaweza kuugawa mwaka au tunauanza mwaka tu na burudani kutoka.
Maana ile ngoma ambayo itabeba album mimi na management hatujakaa tuitafute, lakini album ipo na haitofika hata mwezi wa 4 wa 5, ni mapema tu.
Sasa tuongelee la mwisho kiongozi.
Bana, asanteni wazee wa kazi.